Msikilizaji wetu wa Mkale Mjanja Official, leo nimetembelewa na guest wangu kwa studio ambapo tunataka kudiscuss game ya Harambee Stars, vile itakuwa selection, vile kocha amechagua wachezaji hapa na pale. So naomba mgeni wangu ujitambulishe kwa wasikilizaji wetu ukianza kwa majina yako.
Najulikana kama Devan Dix.
Okay, so the guest of today is Van Dix. So we start with the Harambee Stars selection. Katika ma goalkeeper ambao wamechukuliwa kuna Patrick Matasi, kuna Brian Bwire na Brian Odhiambo. Ukiangalia goalkeeper experience, Matasi ameletwa kwenye kikosi, hajacheza mechi yoyote. Unazungumziaje goalkeeper Matasi kuwekwa katika kikosi hiki?
Kocha ameita Matasi kulingana na experience yake. Kwa saizi Kenya mzima mtu mwenye ako na experience ni Matasi kwa goalkeeping. Just amemconsider kuleta tu experience kwa hao vijana wa learn mingi kutoka kwa Matasi.
Na ukizingatia kwamba watu wamelalamika katika mitandao ya kijamii, wanasema kocha hakustahili kumwita, unawaambiaje?
Mi naweza ambia mafans wakuwe wapole, kocha amejua kitu yenye amefanya. Hata kama angekuwa mtu mwingine, coach mwingine, lazima Matasi angekuwa. Kwa maana hata ukiangalia hata club za huku nje, mpaka walete coach ule mwenye, goalkeeper ule mwenye ako na experience, anakuanga kama third goalkeeper, ambapo si mbaya.
Ukiangalia katika safu yetu ya kujilinda kuna Dennis Sakari, kuna Joseph Okumu, kuna Brian Mandela. Ukiangalia hapa Joseph Okumu unamwangaziaje?
Joseph Okumu ni defender saizi mwenye ako juu, mwenye saizi amemature, na ukiangalia yeye akikompact na Mandela alafu na Ouma si wabaya, wako vizuri sana. Mimi hata kama ningekuwa mimi, obvious Okumu lazima ningemuita, na kulingana na mahali penye anapiga soka kuna experience huko.
Na kuna kijana huyu, kijana mgeni anacheza katika klabu ya Exeter anaitwa Vincent Haiba. Unazungumziaje mwaliko wake wa kwanza katika timu kuu ya taifa?
Mimi naweza sema ni poa juu pia vijana wanataka wapate exposure. Ukiangalia Hyper mahali penye anacheza ni mahali penye kuna soka kali. Wacha tuone ameleta experience gani kwa team. Then from there we may charge him juu bado tujaona game yake venye anacheza, hatuwezi mcharge.
Ukiangalia katika kiungo cha kujilinda kuna Anthony Okumu, kuna Kenneth Muguna, kuna Richard Odada. Unazungumziaje katika kiungo hichi cha kulinda?
Tukiongelea midfield iko sawa. Odada game zake tatu ama nne zenye amecheza amekuwa mchangamufu, amechangamusha mashabiki. Alafu tukiangalia Miguna kwa ligi saizi ako poa, anafanya kazi vizuri. Alafu tukiangalia mtu kama Akumu ako sawa. Midfield iko compact, mimi sioni shida yote.
Okay, na katika mashambulizi tumemwona kocha amemwita Clifton Miheso, amemwita Michael Olunga, Moses Shuma na akamwacha Omala. Unazungumziaje uteuzi wa kocha?
Upande wa striking bado iko na shida. Kocha anajaribu kugezi, hata ukiangalia game zake zenye zimepita karibu tatu, hajaita wale wachezaji tu, amekuwa mtu wa kubadilisha badilisha striking force. Wacha tuone venye amerudisha Miheso kwa timu, Miheso atafanya nini? Alafu Odada si mbaya, Odada bado ni kijana mdogo, ako na time. Sisi kitu tunaweza mwambia asikuwe demoralized na juu hajaitwa, but ajipee tu moral. Game yake yenye amecheza na FC imekuwa smart, ameonyesha kweli anaweza. Time yake itafika na ataitwa.
Tukiangalia Harambee Stars wamesafiri kwenda kucheza mechi ya kimataifa. Mechi hii ya kirafiki inawasaidiaje Harambee Stars huku tukijiandaa katika kombe la dunia mwaka 2026, vile vile kombe la bara Afrika AFCON ambalo litakuwa mwaka 2027?
Kulingana na squad yenye kocha ameita, amefocus sana kwa World Cup qualifier ambayo tunaanza Novemba. Mimi naona hiyo game itamsaidia sana, hata vijana itawasaidia, watakuwa exposed. Juu ukiangalia Russia pia we cannot underrate the team. Timu ya Russia iko sawa kulingana na ranking, hata kwa Kenya wako poa. Wacha vijana waende wakuwe exposed huko.
Ukiangalia Russia wamepigwa marufuku na FIFA, hawajakuwa wakicheza mechi za kirafiki. Mbona sisi tusiteue timu nyingine ambayo tukishinda katika FIFA rankings tutapanda, ilhali tunacheza na timu ambayo imepigwa marufuku? Hata FIFA rankings zenyewe zikishuka hatutakuwa tumepiga hatua.
Kwa hivi sasa tusiangalie FIFA ranking, tuangalie exposure ya timu.
Ukiangalia ligi ya Russia huwezi compare na Kenya. Ligi ya Russia iko juu, vijana wale wa Russia wanacheza huko. Ukiangalia ligi yao venye wanacheza, it's very much competitive kulingana na Kenya. Sasa mimi naweza sema Russia si mbaya, hata kama wamepigwa marufuku, vijana wako strong kushinda vijana wetu. Wacha tuone venye kutakuwa.
Okay, shukran sana kwa kuwa na wewe katika studio zetu siku ya leo na kushukuru sana. Maybe uwafahamishe wasikilizaji unafahamikaje katika mitandao ya kijamii?
Mimi ukitaka kunitafuta kila mahali, tafuta tu Devan Dix na utanipata.
Devan Dix mwenyewe pale, shabiki shakiki, shabiki sugu wa Chelsea pale hivi, mambo yaende vizuri, lakini anasema all the best. Kurudisha shukrani zangu pale katika studio zetu za Mkale Mjanja Official, YouTube, TikTok, everywhere Mkale Mjanja Official. Asante sana, tuzidi kusukuma kazi. Shukran.